Mwenyekiti wetu wa wilaya ukiongozana na viongozi wetu wa kata Nsalala pamoja na kata ya Utengule Usongwe pamoja na ndugu zetu wageni, tuna tukio maalum ambalo mwenyekiti wetu wa wilaya kwa jitihada zake tunamshukuru kwa ajili ya kuendelea na kazi zake za kuendelea kuvuta wanachama na kuwaweka vizuri wanachama. Hatimaye tunaenda kupata mwanachama mpya, mwanachama ambaye tunamtegemea sana, tutakuwa naye bega kwa bega. Karibu mwenyekiti, nafikiri tukio ndio hilo. Karibuni viongozi wetu wote. Tunao viongozi wetu wa kata Nsalala tukiongozana na mwenezi wetu wa kata Nsalala pamoja na mwenyekiti pamoja na viongozi mbalimbali, karibuni. Asante mwenyekiti. Kwa hiyo tuna tukio hili ambayo kwa kweli kwa jioni hii tumefurahia sana na tunatamani kuliona na kulifurahia kwa pamoja kwa vitendo. Asante.
Kwanza kunikaribisha kufika katika eneo lako. Na sisi kazi yetu ni kushirikiana na watu na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini nifurahi kwamba tumefika kwenye nyumba ya mama yetu, Mama Ima mpendwa. Yeye alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini baada ya kutupigia simu mara kwa mara kwamba anataka kurudi Chama cha Mapinduzi, basi nikasema tutakuja. Ile kelele kazidi, tukasema tutakuja. Basi tukasema ni sana mchungaji anaposikia mtu anaumwa mahali achelewe, anaenda muda wowote. Majira haya yamekwenda mno, lakini tukasema ni vizuri tufike. Basi wakati huu nimkaribishe Mama Ima mwenyewe ili aeleze kidogo kwa nini anahama, na kweli kama amehama na sisi tumpokee, tujue kwamba kweli tunampata mwanachama wetu ambaye atataja jina lake, kwamba alikuwa wapi, na kama alikuwa kiongozi ni nani, na kama alikuwa ni mjumbe nani. Basi akisema tuchukue hatua nyingine ya kuweka utaratibu utakaofuata.
Naitwa Mary Jason Mwampundo, ni mkazi wa Mbalizi. Kwa hiyo nimeamua mwenyewe kwa hiari yangu, naweza nikasema kwa matunda ya Dudubaya, kwa sababu ni kakaangu ambaye tunashinda mara nyingi, tunakuwepo wote, tunabishana bishana tu, tunabishana. Kwa hiyo tu nikaamua tu kusema nifanye hivyo. Nilikuwa kwenye chama cha CHADEMA miaka 12 nikiwa mjumbe au nikiwa balozi. Msimu wote wa Kikwete nilikuwa mjumbe wa Mlima Reli. Imenivutia tu, ninamuunga mkono juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke mwenzetu, nimeamua kumuunga mkono.
Mwenyekiti, kuhusu mama huyu, mwanzo alikuwa ni kiongozi hapa, nafikiri wakati wanatawala wenzetu wa CHADEMA, lakini chama chetu nafikiri kina miiko. Baada ya kuchukua nafasi, yani ikaonekana hatuwezi kuwapa nafasi tena watu wa upande mwingine. Lakini mimi nilipenda sana awe kiongozi kwa sababu ni mchapakazi mzuri, ni kiongozi mzuri. Lakini tulishindwa kwa sababu ya mfumo wa chama. Tuna mjumbe ambaye yuko hapa, yani shina hili huwa tulihesabia limelala sana. Nafikiri mwenyekiti, nikuhakikishie mama huyu pia nafikiri tunaomba mbele yako kabla hujaondoka. Nafikiri naweza nikaja peke yangu akasema nimechoka. Sasa nikimwomba na wewe upo, najua atatusaidia kufanya kazi kwenye hili shina. Lengo tu tulikuwa tunataka aje kwetu ambako tuko sisi, ili tuchape kazi kwa pamoja, kwa sababu nafikiri hili shina yeye 90% nafikiri alikuwa anasikilizwa sana. Tuliogopa tu kwa sababu alikuwa upande mwingine. Lakini kwa heshima yako mwenyekiti, naongea mbele ya nani, ya wanahabari, mama huyu atusaidie upande wa serikali. Sababu nikija nitakuja mwenyewe tu na najua atakataa, atasema nimechoka. Naongea na katibu kata yupo, mama huyu atusaidie kwenye kazi hii.
Kwa majina naitwa Steven Joina Ndianya maarufu Boroko. Hakuna kitu kilichonisababisha leo nifurahi nilipokuwa napigiwa simu kwamba tukutane nyumbani kwa Mama Ima, kwamba leo amechukua maamuzi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Binafsi Mama Ima utendaji wake kazi ninamfahamu. Kama alivyozungumza mjumbe Alex, nafikiri tukilileta hapa tutakuwa tumerudisha pale pale. Kama ni mchezaji yuko vizuri, tukishirikiana hapa juu basi tutakuwa tumemaliza.
Naitwa Hamisi Abdalla Mwashibanda, niseme mimi ndio mwinjilisti mwenezi, kazi yangu ndio hiyo mnavyoona, waandishi wa habari. Sina mengi sana, asanteni sana.